Kwa hiyo ukijiona wewe waishi nyumbani, na ndio mimi nikawa nasema ukitaka kujijua wewe nyumbani kwako umefaulu ni vipi, ni wakati ukitoka Idi yamalizika, ukiingia Idi yaanza. Yani ukiingia nyumbani watu Allahu Akbar. Wajua maana Idi maana yake nini? Furaha. Ukiingia nyumbani furaha imeingia, ukitoka furaha yamalizika. Yani ukisafiri watu wote wasikitika, lakini ukiona ukisafiri watu haya, wende salama, hakuna neno, inshallah, we keti tu sikutakazo, umefeli totally. Lakini mbona juzi umekuja tena safari tena, mke alalamika, mume wangu usisafiri basi, watoto baba usiende, lakini watu wote baba usafiri. Faltabki ala nafsik, jililie una tatizo gani? Lakini watu hawali mpaka wakusubiri, sio amwekeni chakula chake akija ale tena. Ukiingia kila mmoja uko kona, hakuna kusubiria useboleni, sitting room, dining room. Wewe wakusikitikiwa wewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu akiwapenda watu basi hujalia kwenye ile nyumba ikawa kuna arifqa. Na katika hadithi nyingine akatwambia ma dakhala rifqu fi shay'in illa zana, upole, utaratibu, uzuri wa maelezo, wa uzungumzaji, wa muamala hauingii katika jambo illa zana, hulipamba lile jambo. Hata mtoto amekosea, muite kwa uzuri, mwanangu, mbona watukana? Umemsikia nani akitukana? Wewe pumbavu, maneno gani hayo mshenzi? Sasa wewe hata kukataza matusi, wewe kwa matusi, hela matusi, ukatazwa matusi. Ikiwa wewe hutoa hata matusi, ule kijana wataka hatelini? Sasa lakini la, muite kwa makini. Umeyasikia wapi maneno kama haya? Umemsikia nani akizungumza neno kama hili? Limeanza lini tabia hii? Usifanye tabia hii. Si uzuri mtu kutukana, si uzuri mtu si uzuri au azungumza na mwenzake kwa kelele. La, kwanza elewa katika elimu ya kisaikolojia, wakati ukipanda pressure huwezi kuzungumza maneno ya hikma. Hakuna alopanda pressure akanena maneno ya hikma, nishati atulie. Na ndio ukaona maneno ya hikma hayakubali sauti kubwa. Wewe huyawahi kumsikia mtu akimwambia kupenda, halikubali neno hili, lakini kila ukilivunda I love you baby, usikia kila ukili I love you baby, we laingia ndani. Lakini ati wewe ulipige kelele na tuelewe, wajua Mungu ameumba haya masikio sio yanaosikia, ni yanaopitisha chenye kusikiwa, lakini usikiao nini? Moyo. Ndio yule mshairi akasema laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin, nimekupa masikio lakini hayafahamu. Waruba mustami'in walqalbu fi samami, henda mtu akawasikiliza lakini akili ziko mbali. Sangine waweza kumzana na mtu Sharif, ha uko ni hata bwana, ha na yeye amekaa tena ehe, lakini ehe ni shikio tu amelitegesha, lakini moyo ameusukuma mbali. La, usikiao ni moyo. Sasa moyo hausikilizi wakati ukiwa na tempa. Na ndio wewe angalia wale wanaokosana, utakuta watu wawili wanazungumza vizuri, bwana bwana, pesa zangu vipi bwana? Ah bwana, na wewe si nimekwambia bwana nitakuletea. Ah, lakini wewe siku zote bwana jajaatan wala aratihna, nasikia mashini ikisaga wala sioni unga ukitoka, ahadi nyingi tu, kesho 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 kesho, mpaka lini kesho hiyo bwana? Eh bwana, nimekwambia bwana. Ona sasa sauti zafanya nini? Na walikuwa wakizungumza hakuna wasikiao. Bwana sitaki kukupa. Bwana utanipa, nitakupeka polisi. Sasa we, sasa ndo hawasikizani kabisa. Sasa huyu upandisha sauti na huyu akapandisha. Wao kuona sasa nikimpandishia sauti kumbe ndo hasikii kabisa sasa. Sasa jaribu kuwa mpole nyumbani ukiingia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema kuna watu ni maskini, tena maskini koko, walideni mtuzi qardha, lakini siku ya kiyama watafufuliwa na Karun na Haman na Firaun, na hawakumiliki chochote. Masahaba akamuuliza, walima ya Rasulullah, kwa nini? Asema kana yatajabbaruna ala ahli baiti, walikiingia nyumbani kilosimama hukaa, kilokaa Hulala kilolala chikaingia chini ya mvungu. Tena kuna watu uifakhiri sema we mimi nyumbani simba. Nikiingia kila mmoja upata habari, kila mmoja ushika adabu. Simba hapa na motoni ngojea. Na Karun na Firaun na Haman. Sayyidina Umar bin al-Khattab aelezea asema alama ya imani, sikiza vizuri. Almu'minu yaakulu bishahwati ahli, mu'min nyumbani hula wanachotamani familia yake, sio hakipikwi ila nitakacho mimi. Wanapopigiwa simu, khalifa, leo twapika sima na mrenda, marhaba, kula kisha hukushiba nenda aswani ukale, lakini usiwavunde watu wa nyumbani. Sio mtapika hiye bwana, mimi juma yote ni sima. Kwani uliteremshwa hadithi gani juma? Biriani. Basi tu uitizie kiao. Yeo banafi ukaenda upambane na sima yo inshallah. Akhi, angalia, almu'minu yaakulu bishahwati ahli walmunafiqu yaakulu ahlahu bishahwatihi. Mnafiki ni ule watu wa nyumbani hula akitakacho yeye, hakipikwi. Salala asubuhi yote maharagwe, mmenipangia nini? Mtaniaza gesi, mitungi mitupu utakwenda kuiaza. Akhi, angalia masala, angalia namna muamala, watu watakiwa vipi waamiliane. Sasa jipime wewe nyumbani, lakini usiwe mborohoa pia. Angalia Nana Aisha atuambia alipoulizwa, kaifa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama ma'akum, Mtume alikiishi vipi na nyinyi? Asema kana yujalisuna ka ahadin minna yuhadithuna fanuhadithu. Alikuwa vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na nyinyi? Asema alikuwa akikaa kama mmoja wetu, hakuna masala huyu ni mtume bwana. Tutamwambia maneno tutakayo na atatuambia atakayo, tukitia story. Lakini wa idha udhiya haqqullah, ama mtu anapokosea, lam yakum ahadun ala ghadabi, hapo hakuna mwezao kwa hasira, lakini kumefanywa nini? Amekosewa Mungu. Wakati unapokosea hakuna kuchekacheka, hatucheki na mtu, lakini la tutie story. Safari moja Nana Hafsa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa kwake. Mtume alikuwa kwa Nana Hafsa. Hafsa ni binti Umar bin al-Khattab. Hafsa ni mtoto wa Sayyidina Umar bin al-Khattab. Sasa kulikuwa kuna na Sayyidatina Aisha na wanawake wengine, manake Hafsa alikuwa ni grupu moja, wako wanawake wanne. Wamekaa watia story na Mtume, mtu na wake zake, yafaa wewe na wake zako wamesikizana, kaa kutia story, kulala la nene wake zangu tutalala pamoja, hairuhusiwi kisharia, lakini kukaa nao tia nao story. Sayyidina Umar akaja nyumbani kwa binti yake. Alipokuja wale wanawake mbio wakakimbia. Sayyidina Umar akamwambia, nyinyi hunikimbia mimi, hamumuogopi Mtume? Akamwambia, la, wewe sisi twakuogopa Mtume, twamuheshimu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So Sayyidina Umar alikuwa mkali, ukimwona sura zake ukali ukali. Haimaanishi ilikuwa mkali nyumbani, kwa sababu yeye Sayyidina Umar wakati khilafa yake yeye, kuna bwana alikuja kutaka kumuelezea mashtaka, akija akamwona Sayyidina Umar utolewa mbio nyumbani na mkewe. Ule bwana akazunguka enda zake, akamwambia, bwana mbona enda zako? Akasema nimekuja kukushtakia, kumbe wewe pia yako makubwa zaidi. Akamwambia, mimi naelewa. Akipanda hasira, mwate mkeo mkatoka, utatoka hapa, sitoki kwangu. Toka, muate mpaka wajua chai ikiwa moto ukiinwa itakufanya nini? Kisha imenichoma. Ulikuwa unataka ufanye nini? Na moto, lakini ukiiata ikiburudika ndio utainwa, utajua ina sukari, majani lakini ikiwa moto anza kutoka motoni itakuchoma, kisha ulamika chai, imenichoma, umenipa chai moto. Sasa ulikuwa kwa chai moto si uipoze haraka tu. Sasa yeye amepanda, muate. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani alikuja sahaba akasikia visahani kwa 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 kwa. Mtume anamwambia gharat ummukum, mama yenu huko wivu umempanda nini? Kumetwa chakula kutoka nyumba nyingine, vunda vunda visahani. Uniletea mimi chakula, kwani mimi sijui kupika kababu? Uniletea kababu huku huku kwangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua kisahani akampa yule aliyoleta Kaambia haya, kisahani kwa kisahani. Lakini wewe mambo gani hayo ufanyao? Kwani umeletewa wewe? Haiendi mambo namna hiyo. Mambo yataka hikma na busara na upole. Upole hauingii katika jambo ila hulitengeza. Wama nuzia rifqu an shay'in illa shana. Mtume swalla sallam asema mtu hapokonywi upole ila huharibika. Ikawa yeye kila akisimama, mimi ni kadhaa, mutafanya mutake msitake, utaharibu namna hiyo, haiendi namna hiyo. Waelezee watu, jamanini, kuna matatizo, ni muhimu tusaidiane, ni muhimu kwa lengo, lakini usijioneshe kwamba wewe khalas kauli yako ndio ya mwisho. Jua juu yako wewe kuna nani? Allah. Kuna Allah. Kuna wengi walikuja wakasema la urikum illa ma ara. Firauni alikisema mimi sioni ila nilionalo mimi, lile nilionalo mimi ndio hilo hilo, hakuna jingine. Atakaye sawa, asotaka ende katafute sehemu nyingine. La la la, mwisho alikushawa uko wa ile sehemu Mwenyezi Mungu alomuokoa mtoto mdogo ndio alikuwa anataka kumwangamiza yeye. Ya salam, angalia Mungu alivyokuwa Mungu. Yaani sehemu mtoto wa kunyonya alivuka, wewe wa kuogelea jitu zima ukazama, kutaka kuonesha kwamba wewe ni dhaifu, hata mtoto mdogo anakushinda ikiwa yuko kwenye kabdhi yangu. Kwa hiyo ni lazima tujifundishe upole, wa ila ukijiona wewe huna upole kwa mke wako, zungumza naye kwa upole, zungumza naye kwa uzuri, zungumza. Kuna watu hawajui kunena maneno ya mapenzi, hata hii I love you. Wajua kuna watu hawajawahi kumwambia mke wake I love you, na siku atakao kumwambia mke wake atajiuliza masala makubwa. Pengine akwambie mume wangu, ile anambia kweli, umefanya nini leo? Mmeshika mswahafu nitakusamehe. Maana yake nini? Ni mwanzo kusikia kilma. Kuna watu hapa msikitini tukiombana simu hapa, je, ushawahi kumwambia mke wako I love you? Tumtumie tu text tena kwa capital letter. Na ukituma mke wako aweza kukwambia bwana, hebu angalia namba uzuri. Nini? Nafikiri kuna message umeituma makosa. Subhanallah, haitakiwi. Haitakiwi. Kuwa mlaini. Hata kosa si lazima ulirekebishe kwa hasira, lirekebishe kwa hikma. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatwambiaje? Ud'u ila sabili rabbika. Kwanza tumia use your mind, mwanzo akili, kisha wal mau'izatil, maneno ni baadaye. Kwanza angalia akili, waweza kuzungumza maneno ya akili? Ni upumbavu gani wao ufanyao? Shenzi gani wao ufanyao? La. Umemwona mtu yuwapiga bangi haswa, akikuona wewe ameifita, amekuheshimu, usimvundie heshima. Umekuwa unavuta bangi siku hizi, atatoa Yeye amekuheshimu na wewe jiheshimu. Hata ukitaka kumnasihi baadaye mwite kwa makini, mwambie mwanangu, asante sana, nimefurahi, lakini anayestahiki kuheshimiwa haswa ni nani? Allah, Mwenyezi Mungu. Atakufahamu. Sawa mzee, nimefurahi, shukran. Lakini wakati ule na yeye akili tayari zimeshaanza bangi, hata kumalizia nazo wewe. Akuwataka na wewe shika, kwani wewe ukuvuta? Tumevuta hata tena, pengine aseme wewe ndio ulikuwa ukiuza hapa. Haya, si balaa hiyo. Kwa hiyo ni lazima tuwe na upole. Ehe, nimalizie hapa ingawa bado sijazimaliza hizi. Moja katika alama ya kuwa Mungu akupenda ni kukupa mitihani, ima katika dini au katika dunia. Dini ukawa unao nafasi ya kuswali huswali, unao nafasi ya kusoma husomi, au wasoma waswali, watoa mawaidha, watoa darasa, lakini si kwa ajili ya nani? Hufanyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisifu watu katika Qur'ani akasema, innama nut'imukum, yani usilishe, usivishe, usisaidie ila iwe ni liwajhi llahi. Kwa nini? Nini maana liwajhi llahi? La nuridu minkum jazaan. Kuna watu kwambia salala, hata asante hana. Ha, binadamu gani ule? Basi hata asante, basi hata kunambia mmepata M-Pesa. Yaani wewe umefanya uambiwe asante, umefanya liwajhi llahi. Mungu akaiweka clear, la nuridu.
Minkum, hatutaki kwenu kutoka kwenu nyinyi jazaan, kuambiwa wala shukura, hata thank you mimi sitaki. Sayyidatuna Aisha alikuwa akitaka kutoa sadaka, kwanza ile senti huitukua akaitia mafuta mazuri. Akaulizwa kwa nini? Akasema nataka mimi niitoe nzuri na Mwenyezi Mungu anilipe vizuri. Pili, mtu akimwambia jazakallah khair, na yeye mwambia jazakallah khair, anambia kwani yeye amekufanyia nini? Akasema sitaki anizidi kithawabu, sitaki anizidi thawabu, kwa sababu mimi nimempa, yeye ameniambia jazakallah, na mimi namwambia jazakallah khair, jazakallah khair pia kwa kupokea. Kama hakupokea ungepata thawabu za, yani sawirisha wewe umetaka kutoa sadaka, kila umpa kwambia asante, sina haja nayo. Watu wamekuwa majeuri. Mungu hataki uifanye ni khairi. Yo Mungu kukupa mtu akakwambia asante bwana, Mungu na wewe akufariji zaidi ulivyonifariji mimi, Mungu akufungulie zaidi ulivyonifungulia mimi, Mungu akutatulie zaidi ulivyonitatulia mimi. Shukuru. Lakini kuna watu yeye atafanya kisha yeye mwenyewe aanze kulalamika, wallahi kweli fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi. Mwenye maudhi ya kwanza ni wewe, kwa sababu hukufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na saa ingine Mwenyezi Mungu hukupa mitihani ili akuprotect na balaa kubwa zaidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi atuambia, inna minan nasi man la yasluhuhum illa alfaqra walau ghunu lakafaru. Kuna watu haiwastahili ila wawe ni maskini maisha yao, na lao wakiwa matajiri basi watakufuru. Kuna wengi utawasikia tena kwambia mimi nimekulia maisha ya taabu, mimi nimeishi maisha ya dharubu. Je, sasa waishi maisha ya kushukuru au maisha ya kutukana watu? Usiketi ukamfikiria mtu, shekhe umemnena fulani ndiye, mimi sijamkusudia fulani, mimi najikusudia mimi na wewe unisikilizao. Ni wangapi walikuwa hawana walideni mtunzi kardha, yeye wamepata kichache, amekuwa humuona ule hafai, na mwenyewe akisema tumesumbuka, mamangu ameuza mahamri. Kwa nini wangapi waliouza nyaka na zikaka na hakupata? Ni wangapi waliosumbuka zaidi yako wewe na hakupata? Kwa hiyo saa ingine Mwenyezi Mungu, Mtume swalla sallam atuambia kuna watu haiwastahili ila waishi yale yale maisha ya ufukara. Lau akawa akitajirika kidogo tu. Waswahili wana msemo lakini haipendezi kuneno, kwambia maskini akipata khalas utajaza wewe. Maana yake maskini asoshukuru Mungu, lakini ashukuru Mungu hukumbuka mimi nilitoka wapi. Nilitaja nimalizie hapa kisa. Kuna bwana mmoja siku moja aliswali msikiti huu. Siku hiyo aliswali hapa magharibi, swala ni ya magharibi. Sikizeni kwa makini hichi kisa, kwamba kuna watu hawasahau walipotoka. Kwa bahati siku hiyo kuna bwana mmoja bwanyenye tajiri mmoja aliswali msikiti huu. Magharibi walipomali hakuagana, ule bwana akitoka na yule naye ametoka, kwa pamana pale mlango, fulani, salamu aleikum, salam. Nani? Mi bwana fulani. Mashallah. Wakakumbuka zama zao za ujana walipokuwa wakitafuta riziki. Vipi bwana? Alhamdulillah, salama mzima, baada siku nyingi umepotea wapi? Tuko maisha tu. Na wewe uko wapi? Mimi niko na biashara zangu tu kidogo kidogo. Bwana, mamake fulani, yani mke wake, atafurahi akikuona, miaka zaidi ya 40 hatujaonana. Twende, ngoja tungoje matatu hapa. Ule bwana amekuja na Mercedes 500 class, sijui ndo zaitwaje hiyo Mercedes ya kisasa sawa. Ngoja bwana tusubiri matatu twende zetu Kisauni. Amwambia twende, kuna gari rafiki yangu. Ule bwana hataki wakaingia kwenye gari, haamini mwanzo hiyo tena. Ukiwa umezoea matatu tu ukiingia kwenye Mercedes baba huangalie ile gari. Mbona hizi gari hizi ndani ziko tofauti? Paka zisauni huko ndani ndani. Wakifika nyumbani, mamake fulani yeye akaja, mashallah mashallah, baada siku nyingi, vipi? Alhamdulillah, familia ulioa? Alhamdulillah, na familia. Umekuja ghafla, ngoja basi tupike chai. Wakapika chai na bufulo. Basi ule bwana akawa yuala kama kawaida. Sasa ule bwana akawamuuliza, vipi rafiki yangu, maisha vipi? Alhamdulillah, ni hiyo hiyo hivi hapa tuonapo mwenye nyumba atakuiuza hii nyumba, tumeshapewa notice tutoke.
Sasa mwenda wapi? Hata hatujui tuende wapi. Hii nyumba kuanzia tuketizie zaidi ya miaka 40 yoyote hiyo mimi nimemalizia hapa. Leo twatolewa, ametokea mtu kuinunua, yataka ijengwe. Bwana akamwambia unayo namba ya mwenye nyumba? Akamwambia yeye, akampa. Halo, salamu alaikum. Salam. Bwana, nasikia hii nyumba ya mzee fulani wataka kuiuza. Ashatokea mtu. Bei gani? Akamwambia milioni 5. Akamwambia niuzie mimi. Ah, siuzi. Utaiuza. Siuzi, utaiuza. Unajua maana kuuza? Mimi nitakupa 7. Kweli? Kweli, wataka keshi, wataka cheki? Ah, nikipata keshi bora. Ukapigwa simu hapo hapo, ngoma ikaletwa, watu wana senti zao. Kaletewa milioni 7 keshi. Hapo hapo akapigiwa mukawil, contractor. Akaja ikapimwa, ijengwe ile nyumba ghorofa 4 na maduka tini. Hapo hapo akapigiwa ajenti mwingine ampe nyumba kiasi mpaka hii nyumba imemalizika. Ule bwana nena swala yao imeshinda maka. Sasa ule bwana ndo amtapikia, mwambie bwana, mimi alhamdulillah Mungu amenifungulia, nimekuwa na makazi, nimekuwa na makampuni, hata hapa Mungu amenifungulia. Umeona, hakusahau alipotoka. Wengi sisi twasahau tulipoanzia, hubadilika mwishowe. Haitakiwi tuwe namna hiyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah Ijumaa lijalo tutaimalizia hii khutba.